Asanti kwa wale wamefika. May God bless you. May God do you well. Pale kuna vitu tatu utaona. Kwanza kuna neno ambalo nimeliandika mwenyewe ambao ni neno kutoka kwa mchungaji. Pia kuna mahubiri yetu ya leo nimeweka pale. Kisha nyuma pia kuna nafasi yako unaweza ukaandika notes. Bwana asifiwe sana. Si hata hiyo ni maendeleo? Situmpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo ukienda nyumbani, hiyo karatasi itaweza kukusaidia kurudia kile ambacho tumejifundisha katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Na pia hiyo itakusaidia siku moja ukialikwa mahali kuhubiri na una neno la kusema, chukua tu hiyo karatasi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo karatasi uende uwasomee. Bwana asifiwe sana. Na useme, Mungu, vile ulitumia Pastor James, hata mimi nitumie. Bwana asifiwe sana. Na hiyo Mungu atakutumia na itakuwa baraka sana. Allow me tusema tujifundishe. Ukienda pale kwa hiyo kitabu nimeongea kuhusu you will not sink. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza kwa maisha yangu, mimi sitazama. Sema I will not sink. Sema mimi sitazama. Bwana asifiwe sana. Na ni wiki nimekuwa nikifikiria na nikakuwa nikijiambia kwamba Mungu angependa yoyote azame. Bwana asifiwe sana. Na wewe na mimi kama kanisa tunajiita Neema Tosha Church. Hii ni neema moja tutabeba, ni neema ya kwamba sisi sio watu wa kuzama. Bwana asifiwe sana. Chochote unaanza akitaenda chini. Bwana asifiwe sana. Unajua kuzama ni kumaanisha nani umekaa mbali. Kuja ukae hapa karibu na mimi. Kuja ukae hapa. Nakupanga tu. Unajua nyumba wakati mwingine nyumba kuna kupanga. Bwana asifiwe sana. You step far from me. Ndugu yangu, songa mbele, kuja huku mbele, usikae nyuma. Wewe ndio Mungu amekuleta. Amen. Sema mimi sitazama. Na neema moja ninakuombea ukashike na ukabebe, na neema moja ili kanisa litabeba ni neema ya kwamba sisi hatutazama. Bwana asifiwe sana. I praise the Lord. Hii sio kanisa ya kuzama. So unapoungana na sisi, one of the things I pray, nilipokuwa naombea hili kanisa, najua tumejiita Neema, kanisa ya Neema Tosha, na neema moja ningependa ubebe, dada yangu Edi, ni neema ya kwamba hautazama. Bwana asifiwe sana. Na ya kwamba chochote utawahi anza ama chochote ambacho umeanza kitalindwa na hii neema ya kwamba hautazama. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni ngumu namna gani, hata kama kutakuwa na changamoto, hata kama mazito yatainuka, maisha yako haitazama in the name of Jesus Christ. Andiko ambalo nataka tuangalie ni Isaiah 43 verses 1 and 2. Enda pale kwa Isaiah 43 verses number 1 and 2. Inasema nini? Hata kama mnapitia maji mengi hautagharikishwa. Bwana asifiwe sana. Amen. 43. This is a promise you can stand with. This is a promise you can walk with. Biblia inasema ya kwamba Jacob, the Lord created you. Israel, he made you. And now he says, do not be afraid. I saved you. I named you. You are mine. You are, you, you, when you have trouble, I am with you. When you cross the river, you will not be hurt. When you cross river, you will not be hurt. And when you walk through the fire, you will not be burned, and the flames will not hurt you. That is the message of the Lord. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna Mungu anaambia Elijah, anaambia Israeli na anaambia Yakobo ujumbe moja ya kwamba Yakobo, nilikujua na wewe ni wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika andiko hili, jambo la kwanza ningependa uelewe ni kwamba wewe ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe si wa public.
Wewe ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe uko na mwenyewe, na ndio sababu Mungu anasema ya kwamba ewe Yakobo, nalikujua na nikakuita kwa jina lako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe unapotembea kwa maisha haya, na chochote kile unafanya, wewe uko na mwenyewe, na mwenyewe ambaye amekulinda, yule ambaye anakuita ni Mungu wako, na anakupa ahadi, anasema hata kama utapitia kwenye shida, hata kama utapitia mazito, kuna jambo utakuwa na hakika nayo ya kwamba wewe hautazama. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha haya nimetangaza, maisha yako haitazama katika jina la Yesu. Haleluya. Mawimbi yanaweza yakainuka, changamoto yanaweza yakapiga maisha yako, lakini kuna ukweli lazima ujue, wewe hautazama in the name of Jesus Christ. Angalia mstari ingine, the book of Matthew chapter number 14 and verses number 31. Matthew chapter 14 and verses 30 and 31. Mathayo kitabu cha kwanza pale katika Agano Jipya 14 mstari wa 30 na 31. Inasema nini? Ya kwamba kuna wakati Petero, Yesu alikuja akiwa anatembea juu ya maji. Petero akasema, Yesu, ikiwa ni wewe, niambie nikuje nami pia nikitembea juu ya maji. Biblia inasema ya kwamba Petero akatoka ndani ya melikebu akaanza kutembea kwenye maji. 30 30 inasema nini? Umepata kijana? Ama nisome tu yangu. Jesus said, "Come." Then Peter left the boat and walked on the water to Jesus. But while he was walking on the water, he saw the wind and the waves. He was afraid and began to sink into the water. And he shouted, "Lord, save me." Then Jesus caught Peter with his hand and said, "Your faith is small. Why did you doubt?" After Peter and Jesus were in the boat, the wind stopped. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona Petero anaanza kutembea juu ya maji. Anapotembea juu ya maji, anafika mahali anaanza kuzama. Anapozama analia, anasema, "Bwana, niokoe." Yesu anafika pale, anamshika, anamuinua ili ya kwamba asizame. Bwana asifiwe sana. Maybe hata wewe asubuhi ya leo, there can be a place unaona ni kama unazama, unaona maisha ni kama inakuzamisha, unaona umeingiwa na wasiwasi, unaanza jiuliza nitatoboa aje, unaanza jiuliza nitafanya aje, unaanza jiuliza nitatoka aje kwa hili jambo. Nimekuja nikwambie, hata wakati inaonekana ni kama unazama, Yesu atashika mikono yako, hatakubali uzame. Bwana asifiwe sana. Maisha inaweza kuwa na changamoto, ama katika hali ya kawaida uchumi inaweza kuwa vile inakaa, lakini tuna uhakika wa neno moja ya kwamba Yesu hatakubali maisha yako ikazame. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna mambo matatu manne tujifundishe. Jambo la kwanza nimesema, you may be in a storm but you are not alone. Bwana asifiwe sana. Katika kifungu hiki hizi two verses, jambo ambayo inajitokeza, naweza kuwa kwenye shida, naweza kuwa kwenye mawimbi, lakini siko peke yangu. Haleluya! Asubuhi ya leo nimekuja nikukumbushe, ewe mtoto wa Mungu, ya kwamba ukumbuke, weza kuwa ndani ya dhoruba, weza kuwa ndani ya shida, weza kuwa ndani ya matatizo, weza kuwa ndani ya mambo mazito, lakini lazima ukumbuke you are not alone. Bwana asifiwe sana. Kama kuna jambo ambalo I think nilikuwa nahubiri mahali jana, nikaambia watu kuna mambo lazima ukumbuke. Haleluya! Jambo la kwanza lazima ukumbuke, hata kama maisha imekupiga inaenda segemnenge, hata kama matumaini hayaonekani, jambo moja lazima ukumbuke, I am not alone. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana asifiwe. Mimi siko peke yangu. Naweza onekana ni mnyonge, naweza onekana sina nguvu, naweza onekana sijasoma, lakini najua jambo moja, hata nikiwa kwa mawimbi aina gani, la kuna Mungu amesema siko peke yangu. Haleluya! Inaonekana, pangalia vile Mungu anaambia Isaia, hata kama unapitia kwenye moto, Hata kama unapitia kwenye maji mengi, mimi Bwana Mungu wako niko pamoja nawe. Haleluya! Let me tell you, my friend, katika mwezi wa tatu, katika mwaka wa 2026, lazima tukumbuke mawimbi yanaweza inuka, lakini siko peke yangu. Haleluya! Niko na Jehova, niko na mwamba, niko na mtetezi, niko na mwokozi, niko na mponyaji, niko na Mungu pamoja nami. Haleluya! Kama kuna jambo ilinifurahisha ya kwamba unaweza kuwa kwenye mawimbi lakini hauko peke yako. Bwana Yesu sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine mimi nimekuja kugundua hata marafiki wanaweza kukuacha. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Even the close people wale unasemanga huyu ndio wangu. Hey, huyu ndio hawezi akaniacha. Bwana asifiwe. Anaweza kukuacha kwa mataa. Bwana asifiwe sana. Hey, praise the Lord.
Amen.
Mtu anaweza choka. Mwingine anasema hata nimekaa sioni change, hata sioni mazuri na atoke. Bwana asifiwe sana. But I want you to know in every storm of life you must remember you are not alone. Bwana asifiwe sana. Your mother may not be there, your father may not be there, your relatives may not be there, the people you expected may not come, but you must remember in every storm I am not alone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii huduma kama kuna macho naona nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naona na macho hatuko peke yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama itaonekana namna gani, kuna mahali nimeweka macho, hatuko peke yetu. Bwana asifiwe sana. Hatuko peke yetu John. Bwana asifiwe sana. Kijana, hatuko peke yetu, tuko wengi. Bwana asifiwe sana. Na unajua hiyo ndo nilipokuwa najaribu kuangalia maandiko, kuna wakati Elijah alituma, Elisha alikuwa anatuma na mfanyikazi wake. Mfanyikazi alipoenda nje akaona kai majeshi ya Asiria, jeshi kubwa limekuja kupiga Elisha peke yake. Akaanza kuogopa, akarudi akaambia Elisha, Elisha, unajua nini? Ile jeshi ni kubwa na hiyo jeshi wamekuja kutumaliza. Elisha akamwambia, hapana, wewe umeona hiyo, wacha Mungu akufungue macho. Aliporudi tena aliona jeshi kubwa ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka uone hivi, in whatever situation you are in, ukumbuke number one, Mungu hajakuacha. Bwana asifiwe sana. Hata kwa mawimbi makali, hata kwa changamoto ambayo ni ngumu, lazima uremember ya kwamba God is still together with you. Bwana asifiwe sana. Kijana, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Hata kama watu wote hakuna tumaini, unaona mambo ni mabaya, unaniambia Februari, Machi ndio hii imenikalia, hata sijui ndaanza wapi. One thing you must remember ya kwamba in that trouble you are not alone. Bwana asifiwe sana. In that battle you are not alone. In that situation you are not alone. Kwa hiyo jambo unapitia hauko peke yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua one of the things ambayo inafanyanga watu wanaingiwa na uoga na watu wanapoteza imani ni wakati mtu anaona kama iko peke yake. Bwana asifiwe sana. Lakini ukijua uko pamoja na Mungu, ukijua uko pamoja na Mungu ambaye alikuumba, ambaye Biblia inasema Mungu anamwambia Isaia, mimi ndio nilikuumba, mimi ndio nilikuwa najua jina lako Isaia, niko pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Naye ako pale atakutia nguvu. Jambo moja mimi hufurahia ni kwamba Mungu hayuko tu na wewe ati akupe company usikie joto. Bwana asifiwe sana. Ako pale number one, ako pale kukupigania, ako pale kukuongoza, ako pale kuhakikisha ya kwamba umepata ushindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua tukitembea na wewe Edith hivi, ukijua uko na mimi unajua ha, huyu hapa hata kitu kitokea atafanya jambo. Bwana asifiwe sana. Ukitembea na mzazi wako, wakati natembea na watoto wangu, mtoto anajua niko na daddy hapa, hata nikipata kitu nitasaidika. Bwana asifiwe. Hata mtu akileta kinyoriro, kuna mtu wa kuongea. Bwana asifiwe. And the same with God. When you are together with God, He is there to guide you. Bwana asifiwe. Atakupa mwelekeo, atakwambia fanya hivi, atakwambia enda hivi, ako pale, hakikisha uko sawa. Bwana asifiwe sana. So number one, you must remember in every battle you are in, you are not alone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inua mkono wako sema, even though this I may be shaken.
Even though I may be shaken,
Sema, even though the storm may shake me,
even though the storm may shake me,
but I will not alone.
But I am not alone, And I will not sink.
and I will not sink. Sema hata kama naweza kutikiswa,
Hata kama naweza kutikiswa, Mimi sitazama.
mimi sitazama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Very important for you to know. Number two thing you must remember ya kwamba unaweza tembea juu ya kile ambacho kilikuwa kikumalize. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I praise the Lord. Kuna vitu vinaweza kuja ni kama zinataka kukumaliza. Mawimbi mazito yanaweza inuka kwa maisha yako, ionekane ni kama inakukumaliza. Nimekuja nikwambie kuna neema ya Mungu ambayo inasababisha mtu atembee juu ya kile kilikuwa kimmalize. Bwana asifiwe sana. Angalia huyu mtu anaitwa Petero. Petero anatembea juu ya maji, ile ile maji ambayo ilikuwa inatishia Petero, ile ile maji ambayo ilikuwa imekusudia inamaliza Petero, hiyo ndio maji ambayo Petero anatembea juu yake. Bwana asifiwe sana. Hebu weka mikono yako kwa kifua, sema hii maji itatembea juu yake.
Hii maji itatembea juu
Sema kile ambacho kinatarajia kunimaliza,
Kile ambacho kinatarajia
mimi nitatembea juu yake
mimi nitatembea juu yake.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Umebeba neema ya Petero. Bwana asifiwe sana, ya kwamba maji imewaka, maji inaonekana hii, Petero unaenda, hii maji itabeba wewe na ibebe nyumba yako, lakini Biblia inasema nini? Petero akakanyaga juu ya maji na akaanza kutembea juu ya maji na akaenda juu ya maji ya kuzama. Bwana asifiwe sana. Nimekuja nikukumbushe, utatembea juu ya maji ambayo inatisha maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maybe ni kazini, maybe ni nyumbani, maybe ni kwa biashara, kuna kitu ni kama inakutisha. Mungu akiingilia kazi, nasema through faith in Christ you gain the strength to rise above the challenges. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiweka imani yako ndani ya Mungu, anakuwezesha unainuka juu ya changamoto. Na ninakuombea asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akupe neema ya kuinuka juu ya changamoto. Bwana asifiwe sana. Kuna andiko moja pia kitabu cha Isaiah 59 verse number 19 inasema, when the devil shall come in like a flood, the spirit of the Lord shall raise up a standard. Wakati adui ataingia kwa maisha yako, Mungu huwa anainua nini? Viwango. Bwana asifiwe sana. Na ninaomba maisha yako ukajue Mungu ambaye anaweza kukuinulia viwango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimetembea na Mungu, najua hivi, si mara yote Mungu atazuia mabaya. Wakati mwingine mabaya yatakuja, kile atafanya ni kiwango, atafanya nini? Atainua. Bwana asifiwe sana. Hali itakuwa ngumu, lakini kenye Mungu atafanya ni kiwango, atafanya nini? Atakuinulia. Na ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba unapomtumainia Mungu, Mungu akupe imani ambayo itakuwezesha kuinuka zaidi ya viwango ambazo unapitia. Bwana asifiwe sana. Anapofanya hivyo pia anaweza badilisha kile ambacho kilikuwa kikumalize, afanye ya kwamba akupe amani. Bwana asifiwe sana. Akupe ushuhuda. Kile ambacho kilionekana ni kiatumaliza, hiyo mawimbi ambayo inaonekana ni ngumu, hata kanisa kama hii panaweza kuwa na mawimbi, Bwana asifiwe sana, ambayo inaonekana kama hii itatumaliza, but I know one thing, kuna Mungu ambaye anatumianga kile ambacho kilikuwa kikumalize na kikawe ushuhuda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninaomba kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinaonekana ni kama cha kukumaliza, Mungu akusababishe kiwe ushuhuda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyosha tu mkono wako, sema, ewe Bwana, hii ambayo inapitia itakuwa ni ushuhuda.
Ewe Bwana, hii ambayo napitia Itakuwa ni ushuhuda.
Sema Bwana, kutokea kwa hii hali mimi ninakushukuru, maana ninaona ushuhuda.
Bwana, kutokea kwa hii mimi nakushukuru, Maana ninaona ushuhuda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo jambo inanitianga moyo sana, ya kwamba ukiangalia hali yako, wacha kuangalia kama ni hali ya kukumaliza. Badilisha mawazo yako, uanze kuona hii hali, hii ndio ushuhuda. Hii ugonjwa, hii hali niko ndani, hii mapito napitia sio ya kunimaliza, hii ni ushuhuda Mungu ananitengezea. Bwana asifiwe sana. This is a testimony that God is preparing for me. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, maybe the third point ningependa ukumbuke ni kwamba watu wanazama when you shift your focus from Christ. Bwana asifiwe sana. Kuzama kunatoka wakati umetoa macho yako kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na jambo moja mimi huambia watu katika maisha haya ama kwa huduma na kwa kazi kama hii tunafanya, ni rahisi you lose your focus from Christ. Kaza macho yako kwa Kristo.
Kaza macho yako kumwamini Mungu. Wacha kuangalia shida zile unapitia, wacha kuangalia yale maneno unaambiwa, wacha kuangalia yale maneno watu wanasema. Kaza macho yako kwa Kristo. Haleluya! And when you fix your eyes on Christ, hautazama, hautaweza kuzama, maana Kristo au unapomwangalia hautazama. Petero hapa, Biblia inasema nini? Ya kwamba Petero alianza kuzama wakati ambapo alitoa mawazo yake kwa nani? Kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Wakati alianza kuangalia mawimbi, akaanza kuangalia upepo, hapo ndipo akaanza kuzama. Asubuhi ya leo, je, kuna mahali umetoa macho yako kwa Kristo? Umeanza kuangalia watu, umeanza kuangalia nani? Umeanza kuangalia marafiki, umeanza kuangalia watu wa kwenyu. Nimekuja nikurai na nikukumbushe, fix your eyes on Jesus. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu Biblia inasema in the book of Psalms 125 ya kwamba nitainua macho yangu nitazame mlimani. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Inua macho yako na umkazie macho Kristo. Kitabu Biblia inasema pia in the book of Hebrews chapter 12 ya kwamba looking unto Jesus the author and the finisher of our faith, huku ukimwangalia Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana asifiwe sana. Usiangalie watu, hata hapa tulipo kama church, tusiangalie watu wengine, tusiangalie wengine wanani wa let us fix our eyes on Christ. Bwana asifiwe sana. Macho kaza kwa Kristo, ambia Mungu, ni wewe na kuangalia, wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio msaada wangu. Macho yangu nitakukazia wewe na ni wewe peke yako. Na unapoendelea kukaza macho yako kwa Kristo, unapoendelea kumtazama Yesu, hautazama. Bwana asifiwe sana. Hata kama biashara iko chini, kaza macho yako kwa Kristo. Hata kama magonjwa yanaongezeka, kaza macho yako kwa Kristo. Haleluya! Hata kama hujui vile utafanya, wewe angalia Kristo, maana unapomwangalia Kristo hautaweza kuzama. Ya mwisho ya nne ni kwamba katika andiko hili tunaweza kujifunza nini? Even if when you are sinking, Yesu atakuja kukuinua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata kama na sink, even if you start sinking, Yesu hataruhusu usink. Biblia inasema wakati Petero alianza kusink, Yesu alifika na akashika mkono wake na akamuinua. Naomba kwa jina la Yesu, sijui ni wapi pengine unaweza niambia, "Pastor, naona kama maisha yangu ina sink." Nataka nikujulishe ya kwamba Kristo atakuja kukuinua. Hebu tumalize na book of Psalms 124 and verses number 1 to 4. Psalms 124 and verses number 1 up to 4. Napenda hiyo mstari sana, inasema if the Lord had not been on our side, kama sio Bwana alikuwa upande wetu, hatujui tungelikuwa wapi. Lakini wakati maisha pengine inaonekana we are starting to sink, there is God who is ready, who is willing, atainua maisha yetu. Na naomba Sunday ya leo ya kwamba Mungu akawe upande wako, akawe nawe na akainue maisha yako in the name of the Lord. The Bible says in verse 1 to 4, what would happen if the Lord had not been on our side? Tell us about it, Israel. What would have happened to us if the Lord had not been on our side? When people attacked us, they would have swallowed us alive. When they became angry with us, their armies would have been like a flood washing over us, like a river drowning us. Ya kwamba Mungu, kama si Mungu alikuwa upande wetu, tungebebwa na mawimbi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu kuna Mungu pande yetu, hataruhusu tukabebwe na mawimbi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimetaka tu kukumbusha ya kwamba Mungu pamoja nawe hatakubali ukazame. Bwana asifiwe sana. Na natangaza hii kanisa, natangazia huduma yako, natangazia kazi yako, natangazia mwito wako, hautazama in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Jumapili ya leo na wiki ambayo tunaenda kuingia, naomba ubebe neema ambayo inasema you will not sink. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa nafikiria hivi nikaona mtu anaitwa Noa. Noa, gharika imekuja, flood kubwa, watu wote wanaangamia, lakini Noa anaendelea kusimama. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kadri ya vile maji ilikuwa inaongezeka, Noa pia alikuwa anaenda juu. Na natangaza kwa maisha yako hiyo neema ambayo Nuhu alikuwa nayo, Nawe pia ishikwe juu ya maisha yako. Wakati mambo yanakuwa mabaya, Mungu pia ataendelea kukuinua in the name of Jesus. Let's pray together. Father, we thank you, bless you for your word. Father, we declare and we decree our life will not sink. I pray over my people. I pray over these brothers and sisters that you have brought to church today. I declare in the name of Jesus, none of them will sink. Father, we are going through challenges. We are going through battles. We are going through difficult situations. Father, I declare the grace that is carrying us, oh God. And we declare we shall not sink in the name of Jesus Christ. In our places of work, in our businesses, in our investments, oh God, we declare thy grace. We shall not sink in the name of Jesus Christ. Father, I thank you for your blessing. And Father, even some of us, where we are sinking, oh God, we cry, oh Lord, may you come and lift up our hands. Father, may you stand with us. May you strengthen us again. And may we grow from strength to strength. In Jesus' name we pray and even believe. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Bwana tumefika hapo na tunaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Nataka tuingie kwa kipindi cha kusifu Mungu, alafu ndio tutakuja tuingie kwa neno. Leo ni wewe uko hapa. Kuja wewe, tuko na wewe. Kijana kuja, sisi ndio tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Amen. Sijui kama hizo ziko na kuja. Tutasifu Bwana.